Hatimaye kutokea hapa BASATA tayari tunamwona msanii Dulla Makabila akiwa anatoka ndani na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa ambao wametoka kuzungumza kwenye kikao tulichokuambia pale mwanzoni ya kwamba aliitwa kwa ajili ya kujadili kuhusiana na wimbo wake wa Pita Huku. Kipi kimejadiliwa? Karibu kumsikiliza katibu pamoja na Dulla Makabila kuhusiana na kikao hicho ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani.
Kikao na msanii wetu nguli wa Singeli Dulla Makabila, kikao kimeenda vizuri sana. Kama tulivyosema bwana, wito wake kwetu kama Baraza la Sanaa la Taifa ni kujadiliana kuhusu maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Lakini kipekee kabisa ni wimbo wake ambao ameutoa unaosema Pita Pita Huku. Kwa wimbo huu kidogo umeleta taharuki. Unajua director alichukua kipande kimoja kidogo tu akaamua kukirusha kile. Sasa kile kipande ambacho amekirusha kinagusa mambo ya ushoga. Unajua mambo ya ushoga tena katika nchi yetu ya Tanzania ni sensitive topic. Kwa hiyo mtu kama hajausikiliza ule wimbo kuanzia mwanzo au mwisho, yeye anaruka na kile tu kipande, anaweza kafikiri kwamba hivi hapa Dulla Makabila anataka kumwambia huyu msanii kama aliyeigiza pale kama ndiye shoga, au anataka kuwaeleza vipi, au anazungumzia habari ya mafuta, anataka kupromote ushoga au anataka kufanya kitu kama hicho. Lakini kama haujasikiliza wimbo mzima, unaweza ukajikuta uko pale. Sasa kile kipande kimeleta taharuki. Watu wengi wanasema bwana, mbona inakuwa sasa wimbo kama huu tunasikilizaje sisi na watoto wetu tunaanza kufanya mambo ya ushoga, mambo ya nini na nini. Kwa hiyo kipande kimeleta taharuki. Lakini ukweli ni kwamba ukisikiliza wimbo mzuri mzima tu, wimbo mzuri, kwa sababu amejikita zaidi katika kuikanya jamii, kuionya jamii. Anasema bwana, watu wanafikiri kwamba wewe unawezekana ni mchungaji mzuri, lakini kumbe kuna mambo mengine. Lakini amezungumzia mambo ya ulevi yako mle. Kwa hiyo ukiangalia context nzima, kama msanii anajaribu kufikisha kwamba bwana, kwenye jamii mambo kama hayo si mambo mema. Lakini pia anatukumbusha kwamba yawezekana wanaoamini, naamini Wakristo, Waislamu wote wanaamini kwamba bwana, ukitenda mambo mabaya duniani kuna moto. Kwa hiyo tumezungumza, lakini mimi ujumbe wangu mkubwa tu, tulikuwa tunakwenda naye moja kipengele kimoja badala ya kingine, kwamba hata sasa maadili yetu sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa na yeye kama msanii, siku zote mimi nimejaribu kuwauliza maswali mengi, si wasanii lakini promoters, managers, directors, kwamba unapoamua kufanya kazi ya sanaa ujue kwamba kazi ya sanaa inapokwenda kwenye jamii, kila jamii na kila mtu kwenye jamii anaweza akatafsiri tofauti. Kwa hiyo yawezekana wewe ulifikiri ujumbe huu hapa bwana ndo nimeua, kwamba bwana hii ngoma ikitoka bwana hii bwana nimeua, hakuna mtu anaweza kunifika. Kumbe watu wamekwenda kutafsiri vingine. Unaona? Na pia sanaa watu wasipotafsiri tofauti tofauti bado haijawa sanaa. Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho kwa kweli wewe kama msanii lazima ujiulize maswali mengi sana kabla kazi yako haijaenda mtandao. Lakini kwamba tumezungumza vizuri na wao, tumewapa pia kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa ambazo hata wakati mwingine unaposema bwana, kabla hatujauachia huu wimbo, hebu tupitie hiki, tupitie hiki, tupitie hiki, tupitie, tujiridhishe na maudhui. Hata waandishi wa habari, hata watu wa kwenye vyombo vya habari, kwenye radio, na producers, yani mtu yoyote anayegusa sanaa, kabla haujatumia kazi yoyote ya sanaa, kabla hujaiweka kwenye air, kabla hujaweka kwenye mtandao, pia jaribu kuangalia, je, maudhui yake yako vipi? Kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa sisi sasa hivi swala la maadili kwa wasanii ni swala ambalo hatuliwezi kulifumbia macho. Lakini kwenye wimbo huu wa kina Dulla Makabila tumekubaliana kwamba watu wasikilize context nzima ya wimbo, wasichukue kipande kile kidogo tu wakafikiri kwamba huu wimbo umekwenda tofauti. Kwa hiyo wimbo ni mkubwa, amejitahidi kijana vizuri tu, na sisi tumeona kama Baraza la Sanaa la Taifa kwamba hebu watu wausikilize wimbo huu wote, wasichukue kipande ambacho kinazunguka. Kwa hiyo mimi nimpongeze Dulla Makabila kwamba anaendelea kufanya kazi yake nzuri, ni msanii mkongwe, msanii ambaye tunamtegemea kwenye Singeli, aendelee kuipeperusha Singeli sio ndani ya Tanzania tu, mpaka kimataifa. Asanteni sana.
Kwa maana hiyo mpaka hapa hakuna tatizo lolote kwenye wimbo na unaruhusiwa kwamba kuendelea kusikilizwa
Dulla hana hatia.
Hakuna aliye, kwani kuna mtu aliyeufungia wimbo?
na kupigwa.
Mimi nashangaa watu wanaanza kusema kwamba wimbo umeshashushwa au wimbo umeshafanyaje?
Ilikuwa bado.
Nasema wimbo sisi haujashushwa. Lakini unapoleta hisia tofauti kwenye jamii ni vizuri tukakaa Unaona? Lakini pia ni wakati mwafaka pia hata msanii mwenyewe anazungumza kabisa kwamba bana, mambo kama haya mengine tunakuwa hatuyafahamu. Hata mameneja ambao sema bana, mimi meneja, unamuuliza tatu meneja, jamani wewe hata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa ulishawahi kuzipitia? Wewe meneja unafanya kazi ya sanaa, haujawahi kusoma kanuni za Baraza la Sanaa zinazosimamia sanaa nchini. Hata waandishi wa habari wengi wanapenda kuandika habari za sanaa, lakini hawajawahi kuzisoma kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Nitoe wito kwa kila mmoja anayefanya kazi kwenye swala zima la sanaa, nenda www.sanaa.go.tz, nenda pale, kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa ziko wazi pale, zipitie ili unapofanya kazi yako ufanye kazi kwa weledi.
Sawa, okay. Katibu, lakini jambo jingine ambalo linafahamika, kuna utaratibu ambao BASATA mko nao wa kuzipitia nyimbo kabla hazijatoka au kupitia wimbo msanii kabla hujatoka, natakiwa ulete BASATA kuanzia video, kimaudhui na audio. Huwa ukufanywa hivyo kama utaratibu, yani kuona kwamba kazi tayari ishaenda hewani, nyinyi mkuuona mara ya kwanza ili mukosoe.
Unajua kipengele kama hicho miaka miwili mitatu nyuma kiliwahi kuleta mjadala mkubwa sana. Mkubwa mno kwamba sasa hivi Baraza la Sanaa la Taifa kweli mna vifaa vya kuhakiki? Mtu anatunga ngoma anatokea sijui kaskazini wapi mbali magharibi huko, kwamba nyinyi mpaka mje mpitie hii kitu inakuwaje? Au yawezekana sema kwani BASATA wenyewe wasiwasi wenu ni nini? Mbona teknolojia inakuwa kwa kasi sana? Hivi kweli kitu kama hiki mpaka sasa, je, nyinyi mmekuwa mapolisi? Unaona mmekuwa hivi na hivi. Kwa hiyo wasanii walilalamika sana, lakini pia watu wanasema kwamba jamani, mimi ngoma yangu nimemaliza saa 8 usiku na mimi saa 8 usiku ndio muda hasa nataka niiachie. Mambo ya mitandao, mambo ya teknolojia yanabadilika. Lakini nitoe wito wangu kwamba kipengele hicho kipo, na hata ukienda kwenye www.sanaa.go.tz utakuta pale mfumo wetu wa AMIS ambao unasema kwamba kama msanii unaruhusu wewe kupakia nyimbo yako pale, kama Baraza la Sanaa la Taifa tutaisikiliza na tutatoa mawazo. Lakini pia nitoe wito wasanii kwamba na wewe pia unajua Baraza la Sanaa la Taifa, na wewe usisubiri mpaka Baraza la Sanaa la Taifa limekuita au limesema bwana wimbo wako una shida. Kwa nini sisi wote kama jamii moja tusikae pamoja? Hata wimbo unapokuwa unautengeneza, kwa nini usije Baraza la Sanaa la Taifa? Au kwa nini mimi kwa mfano simu yangu iko open masaa 24. Nitakwambia tu bwana kuna afisa sanaa huyu hapa, mwambie akusaidie. Tufanye kazi kwa pamoja kama timu, kama Watanzania. Na hii ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka tufanye kazi katika mazingira mazuri ili Tanzania yetu izidi kupaa.
Sawa, Dulla, una neno lolote? Tuzungumze hapa ukiwa mbele ya katibu.
Mimi kikubwa mimi ninashukuru tu kwanza kwa sababu unajua sikuwahi kujaga, ni naweza nikasema tu sikuwahi kukosea. Umeona, kwa leo ndo mara ya kwanza nimekuja. Umeona, tumejadili wimbo lakini nimepata elimu kubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa sivijui, nimevijua leo kupitia mheshimiwa hapa, kanielewesha. Wasanii wengi tukisikia BASATA inakuja picha kama vile umeitwa Stakishari. Umeelewa sijui? Yaani BASATA tumeshaelewa kwamba ni sehemu fulani, yani ukiitwa kule kwamba da, yani ni kama polisi. Lakini ni kumbe ni vitu tofauti. Nimekaa na mzee wangu hapa tumeongea vitu vingi, kanipa elimu sana sana sana. Umeona? Kwa hiyo goma bado liko hewani linazidi kusumbua kuliko namba moja. Ipo, tuendelee kutazama ngoma.
Na umepata nafasi ya kuona ujumbe pengine wa Mwana FA amegusia kwamba amepongeza kwa namna ambavyo umezungumza kisanaa.
Una lolote?
Umepata kuona ujumbe wake na pengine una kitu cha kusema kwa wale ambao wanaendelea kukupongeza kwa ulichokifanya?
Mimi nimeona ujumbe wake Mwana FA na tulivyokutana, tulikutana kwenye mkutano mkuu. Siku mbili zote nilikuwa naambia brother, nina wimbo nataka nikuoneshe. Nilitamani sana uone before sijautoa, sababu mimi kuna watu ambao wimbo waliuona kabla hujatoka. Kuna Masantula, Stan Bakora, Meja Kunta pia nilikaa naye nikamuonesha. Muone, nilikuwa nachukua comment tofauti tofauti. Hata Mwana FA nilimwambia brother, naomba nikuoneshe wimbo fulani hivi. Nikawa najisemea, naambia ni mkubwa, ananiambia mbona usifia kabla hujatoka? Ananiambia mkubwa, ni nikiutazama tu. Kwa hiyo Mwana FA alipoposti na kupongeza kwamba imetumika akili kubwa sana mule, mimi nimefurahi kiukweli, kwa sababu mimi ule wimbo hata nilivyoutoa mwitikio wake sikuwahi kutengeneza wimbo ukaenda kwa haraka ndani ya masaa 24 ukafika trending namba 1 na hapo hapo ukapata viewers 200,000. Sio kitu cha kawaida. Ila alichokisema hapa mheshimiwa kwamba watu wengi walikuwa na tafsiri kile kipande kidogo, umeona bwana, lakini dhumuni kabisa la wimbo ilikuwa ni kukemea, yani kupinga baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri Na ndio maana hata kwa shoga tukasema shoga nenda huku, hatukusema aende sehemu nzuri. Yeah.
Baada ya hii wewe unatoka sasa na lipi hasa? Kwa sababu tumesikia kama alivyozungumza katibu, mmejadiliana, mmeelimishana. Wewe unatoka na ujumbe gani kwa viewers wako?
Kikubwa ninachotoka nacho hapa ni kuhusiana na kufikisha nyimbo kwenye baraza before haijatoka. Ni kitu kikubwa sana umeona, kwa sababu mwisho wa siku ingekuwa labda tungesema labda wao wenyewe wangedili na kile kile kipande kimoja, ina maana wangesema labda Dulla labda nyimbo ishushwe au vipi, ina maana mwisho wa siku mimi ningekuwa nimepata hasara, nimeinvest muda, nimeinvest pesa na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri msanii kabla hujatoa wimbo uje hapa, wimbo utazamwe, maudhui yake na nini, then utoe. Ni kitu chepesi sana, ni kama vile unavyoenda tu kuupload. Sema tu ni vile tu wasanii kama wanavyosema wengine wanasema wako mbali na nini, lakini kufanya kitu kwa uhakika ni kitu kizuri zaidi. Kwa mimi kikubwa nilichojifunza ni hicho. Na mzee nina namba yake hapa, yeye ndo ataniblock mimi, maana yake nitakuwa namtumia nyimbo mpaka usiku wa manane. Mimi niko studio, sisi tunarekodi usiku mzee. Ujue kabisa mimi sirekodi mchana. Kwa umelala na mkeo nakupigia mzee, angalia kipande kinafaa, kama kinafaa.
Sawa, Dulla, umekuwa kitagi sana, tumeona unafanya shughuli nyingi za kiserikali, pia unapataga nafasi kwenye mikutano mikubwa ambayo pia rais anakuwepo, mawaziri wakuu na mawaziri mkuu na wengine.
Yeah. Yeah.
Umekuwa hata kwenye peji yako unawatagi sana na kwenye wimbo huu umewatagi. Kuna comment zozote kutoka kwa kiongozi yote wa juu hata ya ndani tu aliyokupa kuhusiana na wimbo huu?
Comment nimepata nyingi sana. Nyingi. Nilipigiwa na Mheshimiwa Kasesela, aliyekuwa mkuu wa wilaya Iringa nafikiri. Akanipongeza sana. Nikasema asante mzee. Waheshimiwa ni kama watano hivi wamenipigia simu tofauti tofauti. Mwana FA naye pia alinipongeza, naye pia msisahau ni mheshimiwa yule. Kwa hiyo kuna wakazi naye pia amenicheki.
Mkuu wa wilaya wa Morogoro ameandika naye.
Umeona yani ya mimi kuna kiukweli kuna nyingine, kuna vingine sikuviona. Nilipokuja swala BASATA tu akili kama ikasheki. Kwa Instagram yenyewe kwanza simu nikaitupilia mbali. Nikasema sasa kuna mawili, nitamkuta mzee Mapana ana defender anasubiri mpate content kamili au vipi, lakini ilikuwa tofauti. Nikawa nimekuja tukaelimisha, bwana mwanangu hapa fanya 1 2 3 4 5. Yeah.
Inasemekana kwamba hii ndio project ambayo imekugharimu pesa nyingi zaidi kwenye swala la videos.
Kabisa. Alafu pesa nyingi ilikuwa kwenye zile editing, wale watu wanaoitwa kulipwa sio waweke moto, mawingu yale chini, pale ndio shughuli ilikuwepo. Yaani mzee, hiyo unajua hii project imefanyika mwezi wa 11 tarehe 7. Huwezi kuamini. Imetoka jana, imagine. Imefanyika muda mrefu na video kuedit na kwa siku 3 4, lakini ile imekaa mwezi na. Kwa hiyo ni project ambayo imechelewa kiukweli, lakini ilivyotoka imeleta matokeo chanya. Ndani gharama
Gharama gani umetumia?
Kama kiasi gani kwa makadirio ama exactly figure?
siwezi kusema kiasi nilichotaja, ila mimi ni msanii ambaye nina hela nyingi.
Kwa hiyo unafikiri ngoma itakupa tuzo hii?
Na hapo ndo kwenye tuzo hapo. Mzee bwana, nimemwambiaje mzee? Mwaka jana, mwaka juzi mimi nilikosa tuzo. Mimi niliumia sana. Kwa sababu mimi nilianza kuwa na ndoto ya tuzo toka hata siimbi. Wewe jifikirie mimi ya nini? Umeona na watu unapata phone unapewa tuzo, nimeelewa. Nikamwambia mzee, hii tuzo mimi nimekosa fresh. Naenda kujipanga. Nikirudi nyimbo naotoa. Nikikosa tuzo na msanii mmenikosa, maana hata muziki wenyewe nikaacha. Hata nikakuta sasa nimetengeneza ngoma kali imepitiliza sasa. Si umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo maana ikawa hivyo.
Lakini hapo labda kwenye swala zima la tuzo, mimi nishukuru kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, ukiona wasanii sasa hivi yani wanawekeza nguvu yao kubwa wakifikiria kwamba wanataka wapate tuzo, na hii ndio ilikuwa lengo la serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tuzo zirejee. Kwa hiyo baraza, serikali lilirejesha tuzo mwaka jana, na hii inatupa faraja kwamba kuona sasa kumbe wasanii wanajifungia kushindana ili wapate nini? Wapate tuzo.
Yeah.
Kwa hiyo kama Dulla Makabila, yani akili yake yote kumbe mwaka jana kukosa tuzo, anasema bwana mwaka huu lazima nifanyaje? Lazima nitoboe. Kwa hiyo hii ni faraja kwamba wasanii waendelee, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tupo kwa ajili kuwapa hiyo support.
Yaani msanii
Sasa mheshimiwa, mwaka jana kulikuwa na sintofahamu nyingi sana, maswali yalikuwa ni mengi sana kwenye categories na jinsi ambavyo mlizipangilia. Na kwa haraka haraka walikuwa wanasema watu waliotumika kwenye cabinet ndio walikuwa tatizo. Labda mwaka huu mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri. Actually, kwanza moja, kulikuwa hakuna mwongozo. Yaani ule mwongozo unavyosema kwamba bwana tukitaka kuanzisha tuzo zetu tunapitia stages zipi na guidance ziko vipi, majaji wawe na sifa ipi, academy itakayoitwa iwe na sifa ipi.
Ndio.
Kwanza falsafa yenyewe ya tuzo za muziki tunajikita kwenye falsafa ipi. Kwa hiyo yote haya tuliangalia, Tukaunda kikosi kutengeneza huo mwongozo, na mwongozo wiki iliyopita alikuwepo katibu mkuu hapa, uliweza kuwa presented kwenye management ya BASATA. Kwa hiyo muda wowote waziri atashirikishwa na mwongozo utazinduliwa ambao utagawanywa pia kwenye kila mtu atakayeshiriki, kwamba tunapoingia pale atakuwa na kijitabu cha mwongozo kwamba bwana, tuzo zetu za Tanzania ziko za aina hii. Na tumeangalia tuzo nyingi kama case studies. Tumeangalia Afrima Awards kuona kwamba wenzetu hawa diaspora wa Amerika hasa wa Nigeria wamefanikiwa vipi, kwa sababu wasanii wetu wengi wamekuwa wakishinda kwenye tuzo za Afrima kule Amerika. Lakini pia tumeangalia, yani kote huko tumekwenda. Kwa hiyo tunaamini kwamba cha kwanza ni mwongozo. Ukikaa vizuri na Watanzania na waandishi na kila anayechangia kwenye hii kitu, mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo muda si mrefu tunapisha sherehe kidogo za Christmas na mwaka mpya, lakini tukikanyaga tu Januari tayari mchakato mzima tunauanza. Lakini tunategemea mwanzoni mwa mwezi Mei, wiki ya kwanza, wiki ya pili ndo tuzo zetu ziweze kufanyika.
Sawa, samahani, namaliza na hili dokta. Hivi mnazingatiaga tafsida? Kwa sababu wengi walihisi kesi ya huyu labda ingekuwa kwenye tafsida, kwamba maneno yale kuyatamka kwa mfano kusema malaya, kusema hivi, labda ndio ingekuwa kesi yake kubwa.
Waziwazi
Hiyo hayo mnayazingatia ya kwenye wimbo,
Kesi ya kwenye nini?
kwenye wimbo wa Dula,
yani kwenye kuzingatia maneno msanii anayoyatumia, namna ya kulificha neno, labda
kwenye namna fichi ya uandishi.
Yeah.
kupunguza ukali, hilo pia linazingatiwa.
Unajua linazingatiwa hilo swala. Hata leo asubuhi nilivyokuwa TBC nimejaribu kulizungumza kidogo. Unajua utunzi wa nyimbo sasa hivi wa wasanii wetu umebadilika tofauti na zamani. Sisi tulikuwa tunatunga, tunakaa chini, tunaandika mashairi, mtu anapitia anayasoma.
Mheshimiwa msanii
Hata kama mtu akianza kusoma pale anajua kabisa wapi nikazie neno na wapi ambapo neno halitakiwi kukazia, kwa sababu accent ya neno inapokaa ndivyo inaweza kubadilisha maana. Yaani wapi unaweka. Kwa hiyo kila lugha ina wapi. Hata kama ukisema ukizungumza kilugha, watu wanasema bwana mkazo unakuwa wapi? Ni Kiswahili hicho hivyo, kwamba msanii akitaka kuimba imega. Lakini sasa siku hizi mara nyingi sana sasa hivi ma DJ, I mean ma producer ndo wanao sasa ongoza swala zima la utunzi, kwa sababu akitengeneza ngoma msanii anaweza kaingia hata ndani kabisa ya chumba hana mstari, ila anasubiri mzuka wa biti ndo umpe maneno na akili ya kuelewa. Sasa hii kitu imekuwa changamoto, lakini tunasema kwamba haya yote ni maendeleo, kwa sababu sanaa haiwezi kubakia pale pale, kuna mambo mengi yanabadilika. Kwa hiyo pia na waasa wasanii ndio haya mambo nimemwambia Tadula, nikasema kwamba sisi kama BASATA hapa, hebu tuje tu tunazungumza kama familia, yani sisi ni wazazi, msituogope. Msanii mmoja pia mkubwa siku moja nilimpigia, bwana hebu njoo basi BASATA, sema bwana mimi naogopa bwana BASATA bwana, waandishi wa habari waweza wakaniona wakanifuata. Nikasema sasa wakati mwingine wewe pita tu, sababu bado kutoka pale nimepita bana na kusalimia, unaona, au twende bwana mahali tupate kahawa kidogo tuzungumze, unaona. Lakini sasa watu wana mentality kwamba BASATA bwana pale iko hivi na hivi, lakini tushirikiane wote kwa pamoja. Tuna maafisa sanaa wako wa kutosha hapa, tunashauriana katika kujenga tasnia ya sanaa nchini Tanzania.
Asante.